Mheshimiwa Flatei Massay, Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Charles Kajege ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Kwanza nimshukuru Mungu sana siku ya leo ya wapendanao, lakini nipongeze wenye viti wawili ambao kweli wamewasilisha hotuba zao hapa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo pia ya kushukuru. Kwanza kabla sijaanza kusema, nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli ametufanyia jambo, ametuletea fedha za kutosha katika maeneo yetu kwa sekta zote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na baada ya pongezi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende moja kwa moja nianzie na eneo letu hili. Mimi ni mjumbe wa kamati ya PIC. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mwenyekiti wetu wakati anasoma wasilisho lake hapa, mimi nataka niende kwenye upande wa mashirika haya ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwanza Benki ya Maendeleo TIB. Mheshimiwa Mwenyekiti, benki hii nafikiri imeanzishwa kwa makusudio maalumu ya kusaidia maendeleo katika nchi yetu na maeneo mengi. Kwa sisi ambao tunatoka vijijini na maeneo ya wakulima, tulitegemea benki hii iwe msaada mkubwa kwa maeneo yetu. Ukiangalia taarifa za CAG inaonyesha jinsi ambavyo benki inadaiwa na inakwenda kufanya hasara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 21/22 benki imekuwa na loss, yani imekuwa na hasara ya bilioni 129. Kwa hali hii, na hawa wanaonekana wapo wadaiwa sugu ambao wapo katika eneo hili la mikopo ya benki hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu kwa serikali ni vizuri serikali ikaamua kuweka miguu yake chini, hawa wadaiwa wanaonekana sugu warudishe fedha hizi ili walau wakopesheke na wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia benki hii, hakika kama watapewa fedha hizi na madeni haya yakawa yanalipika bila kuonekana sugu, ni wazi mfuko utanuka na benki itakuwa inajiendesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia tumeona namna ya kuisaidia hasa ukiangalia mashirika haya ya serikali yako mengi na mengine yanasababisha hasara. Ukiangalia NARCO, ukiangalia TTCL na mengine mengi ambayo sitaki kuyataja kutokana na muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona hawa ndugu ambao wanaendesha kama mashirika haya management, ndugu hawa ni kweli wanajitahidi, lakini ukiangalia mashirika haya ya serikali yamekuwa yakiingia hasara muda wote. Na kwa nini yanaingia hasara? Ni wazi kuna tatizo katika gap hili la kuajiri hawa watu na namna ya kuwapata. Sisi kama kamati na ushauri wetu, kwa nini sianzishwe namna ya kuwashindanisha hawa viongozi? Kwa mfano mwenyekiti wa bodi, wajumbe wale wa apply wanapoajiriwa, kila mmoja apply na itafute katume ambako wao watakwenda kuomba pale, washindanishwe. Pawe na mekanizmu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kuwashindanisha hawa, ili hatuingilii mamlaka ya uteuzi. Mamlaka ya uteuzi ipelekewe majina kama matano hivi, lakini mtu aajiriwe kwa competent. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi, ukiangalia kwa mashirika ya binafsi yanaendelea na mabenki mengine yanaendelea, kwa nini haya serikali hayaendelei? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri serikali ikaleta mswada wa kubadilisha sheria kidogo, ili tukaweka namna ambayo itawasaidia na saidia mashirika ya serikali. Na ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano MSD hapa, sitaki kusema vibaya Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi na wananchi kwa kweli mara nyingi tunategemea sana MSD. Kwa mambo gani? Kupeleka dawa, vifaa tiba. Lakini ukiangalia kwenye bajeti ya mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepitisha hapa bilioni 561 ili ikafanya kazi yake ipasavyo. Lakini leo ukiangalia fedha hizi hazijafika katika maeneo yetu, hamjawapatia MSD. Wanapelekaje huduma ya madawa? Wanapelekaje huduma ya vifaa tiba? Mheshimiwa Rais amejenga hospitali nyingi, zahanati nyingi, lakini unafanyaje kazi hii wakati MSD haijapewa hela? Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu serikali ikubali kupeleka fedha ya MSD ili MSD ifanye kazi ya kuwasaidia wananchi. Maeneo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, dawa hazifiki kwa wakati au vifaa tiba havipo. Ni wazi kwamba Ni vizuri tukaona namna gani ya kusaidia MSD. Niombe Wizara ya Fedha ione namna ya kusaidia MSD ni kupeleka fedha kwa wakati wake, kwa sababu sisi tuna kitu tunaitwa budget cycle. Ikifika muda wa kupeleka fedha ipelekwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye eneo hili la kwenye kamati ya bajeti. Nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya bajeti, amewasilisha vizuri hotuba yake hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia leo wakandarasi wengi hawajalipwa kwenye miradi mingi ya serikali. Na miradi mingi ya serikali kwa kuwa wakandarasi hawakulipwa, basi miradi haiendelei. Na kama miradi haiendelei, basi ni wazi kwamba tutaona jinsi ambavyo miradi inapanda thamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitoe mifano. Kuna mwaka hapa Nduka Sarakasi nikilia barabara ya Haydom au tunaita Karatu Mbulu Haydom Sibiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ile nashukuru Mungu sana na nimshukuru Mwigulu, nishukuru sana wizara. Barabara imetangazwa, mkataba umesainiwa, Sasa kinachotokea kibaya ni kwamba haipewi pesa. Na kama haipewi pesa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tazama, tumesaini mkataba, fedha hazipelekwi. Na kama fedha hazipelekwi, maana yake ni nini? Ule mkataba muda unaondoka, na muda unapoenda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba itafika mahali ule mkandarasi atarudai fedha, na mkandarasi akidai fedha maana yake nini? Barabara kama ilikuwa itengenezwa kwa bilioni 300, kwa vyovyote itapanda iende kutengenezwa kujengwa kwa bilioni 400. Hasa ombi langu kwa wizara, pelekeni fedha hizi barabara zitengenezwe. Lakini tuombe tuangalie kama uwezo wa fedha ni mgumu au kupatikana kwa fedha inakuwa kuna najua kuna ukata huo, lakini ni vizuri basi tukaona barabara zipi zianze, zipi zifuatwe. Basi ni vizuri kwa ushauri wangu tusisaini barabara nyingi ili walau tuzitengeneze kwa uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia saizi kwa kuwa barabara zinaposainiwa, wabunge wengi tunalalamika habari kujengwa barabara. Barabara ikisainiwa, manake haijatengewa bajeti ya maintenance ya kila mwaka. Na kama haikutengewa bajeti, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara inakuwa tena haijengwi, hakuna mtu anayefanyia maintenance. Kama haifanyii maintenance, manake ni kwamba wananchi wanapata shida kupita kwenye barabara ile. Sasa basi nikuombe sana Mheshimiwa Mwigulu, sisi tuna barabara ile, tuwekee fedha ili yule mkandarasi walau waanze down payment. Kuna fedha ile ya mwanzo kabisa, wapatieni wakandarasi waanze kujenga barabara. Barabara hizi kwa kweli ni barabara za kimkakati, barabara zinazotakiwa kufanyika, yani kujengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu gani? Nasema hivi kwa sababu maeneo yetu barabara zisipojengwa, maanake hakuna namna tena ya kupeleka mazao kutoka mashambani kwenda viwandani. Ombi langu la mwisho hapa, wamenituma wananchi, ni waombe kabisa serikali mpeleke fedha. Basi kama hakuna fedha hizo za kujenga barabara, basi mpeleke fedha maintenance, turudi kwa utaratibu wetu wa kawaida. Sisi tulijua mambo yanaenda vizuri, tunaendelea kujengea lami. Ninaomba kwa kweli leo kupitia maneno yangu haya, pelekeni fedha ili barabara ifanye nini? Ijengwe. Kama ikishindikana ile ya mkandarasi, basi tupeleke fedha ya maintenance, tuweke changarawe, wakandarasi wafanye kazi. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti itatusaidia. Ukiangalia leo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu ni kweli tunakusanya tunatumia, lakini tuone basi tunapokusanya tunapotumia. Ukiangalia budget cycle, tunapitisha bajeti ya mwezi wa 7, mwezi wa 8 unapita, wa 9 unapita, wa 10 unapita, wa 11 unapita, wa 12 unapita, wa kwanza, wa pili, mpaka sasa hivi fedha haijapelekwa. Unategemea nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Maana yake ni kwamba tumebakiza muda gani? Tumebakiza mwezi wa 3, wa 4, wa 5 kuja bajeti mpya, tunapiga tena bajeti mwezi wa 7. Hasa kwa miezi mitatu kama hujapeleka fedha, bajeti ya mwaka 23 kuja 24 fedha hazijaenda. Lini wataalamu wanapata nafasi ya kutengeneza bajeti? Ombi langu, hebu tupeleke fedha kwa wakati ili fedha hizi zikafanye kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona muda wangu umekwisha, nikushukuru sana. Lakini niunge hoja mkono, ninaomba fedha zipelekwe ili kazi ifanyike. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Flatei Massay.